Naomba niseme tu machache sana kwa sababu hii platform si ya kwangu. Cha kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo hapa katika hii siku njema ya leo. Lakini la pili, nakushukuru sana kaka yangu kwa kuweza kunipa fursa ili na mimi niweze kusalimia wanamsoma wenzangu kama mwanamsoma. Lakini la tatu, napenda kumshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na mimi niwaambie ndugu zangu wanamsoma, mimi nimekuwa mwakilishi wenu katika kipindi kingine ambacho sasa kimeisha cha miaka 5. Naomba niwaambie mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kila mradi niliyoupeleka mbele yake hakuna mradi ambao umebaki. Miradi yote aliweza kutupatia. Tunajua tulikuwa na changamoto ya maji ilishaisha. Tunajua tulikuwa na changamoto upande wa afya, kazi kubwa imefanyika. Upande wa elimu kazi kubwa imefanyika. Tumepata mashule mapya ya kutosha, madarasa ya kutosha. Lakini na uwanja wa ndege ndio huu hapo, uko kwenye hatua ya mwisho. Kwa hiyo kati ya watu wachache au halmashauri chache zinazosema hatuna deni na Mama Samia, naomba niwaambie na Musoma mjini tumo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nakumbuka wakati wote tunaelezea utekelezaji wa ilani. Kati ya mradi uliokuwa bado unanisumbua ulikuwa ni huu ambao leo tumeusaini hapa. Huu mradi umekuwa ukinisumbua kwa sababu kila tulipokuwa tunasema walifika mahala wananchi wakasema hawa ni waongo. Sasa leo wenyewe mmeona mradi umesainiwa na wakandarasi ni wale pale wapo tayari kwa kuanza kazi. Sasa zile barabara zote tulizokuwa tunazisema, kwa maana kutoka hapa Musoma basi mpaka kule Kwangwa tunaweka nini? Tunaweka lami. Lakini hata hizo zingine kama Mkendo wote tunaona ina matobo mengi, na yenyewe tunapaka nini? Na hii ya Shabari nayo tunapaka nini? Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuanzia hapa kituo cha polisi cha Kigera mpaka pale Kwangwa na wenyewe nao upo kwenye nini? Kwenye lami. Kwa hiyo ndio maana tunasema tuna kila aina ya sababu ya kuendelea kumshukuru mama kwa kazi kubwa na kwa namna nilivyoweza kupeleka maombi na yote yameweza kutekelezwa vizuri. Mama Samia oye! Lakini sambamba na hilo, baada ya hiyo kazi kubwa sasa kuwa imefanyika, na mimi naendelea kushukuru kwamba nimeshuhudia hii kazi ya mwisho ya utiaji sahihi. Sasa ombi langu tu ni moja hapo, kwamba kwa wale ambao sasa ndio viongozi tunaosimamia, tukiwabana vizuri hawa tukawasimamia vizuri, hata haka kastendi ketu haka na kenyewe yale masalia yataweza kukajenga na kataweza kuwa kwa kiwango kizuri. Hilo nalisema kwa sababu kwenye mradi uliopita yale masalia ndio tulijenga ile stendi ya pale mjini, lakini huo mradi yale masalia ndio tuliweka taa ikiwemo na hizi taa za hapa Nyasho. Kwa hiyo swala la usimamizi hilo tukiliweka sawa, basi litaweza kutusaidia. Lakini sambamba na hiyo, niombe tu ndugu yangu Mativira, nikuombe ombi moja ambalo huo ni mchakato tulikuwa tunaenda nao, lakini kwenye huu mradi haukutiki. Naamini kwamba kwenye masalia salia kule kwenye taktiki kule, walau ile barabara ya kutoka Buhale kuja pale Makoko inayopita pale Mtakuja, naamini hako masalia yatakayopatikana kutoka kwenye ule mfuko mkubwa, pamoja na kutoka roundabout kuelekea pale custom ya zamani. Hebu mjitahidi kabisa, mkitupakia hapo lami, basi Musoma tutakuwa tunasema mambo yetu mwemere. Hapo vipi ndugu zangu? Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuwa nimesema hayo, na mimi tu naomba niwaambie kwamba nashukuru kwamba sasa na mimi nimepata nafasi ya kupumzika, Lakini kazi nilizobaki nazo ni mbili. Kazi ya kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakuomba wiki ijayo uridhie nikakukabidhi madawati 1500 ambayo hayo ni kwa ajili ya watoto wetu. Nashukuru kwamba nilishakukabidhi madawati 600 na sasa madawati 1500 yako kwenye hatua za mwisho, ili wale watoto wetu tuliowaahidi kwamba wasikae chini waweze kukaa juu ya madawati. Na baada ya hapo, kama mnavyofahamu, mimi sasa napatikana ni mkulima lakini ni mfugaji, na kwa hiyo naendelea kupumzika na hayo maisha, na ndio maana nikasema kazi kubwa iliyobaki kwangu sasa ni moja ya kuhakikisha CCM inashinda Oktoba 29. Na mimi ndugu zangu niwaambie, wako watu baada ya ule mchakato wamekuwa na manunguniko ya hapa na pale. Mimi naomba niwaambie, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Na mimi mgeni rasmi, huu mji wa Musoma na ufahamu, na mimi kama mwanachama mtiifu wa chama hiki, wala sihitaji mtu ahangaike kuja kuniambia ananialika kuja kufanya kampeni. Yaani mimi nitakuwa kama kiraka. Kiraka maana yake ni mahala popote napoona kuna nafasi, utashangaa nitafika kila kata, nitamwombea rais wangu kura kwa kazi kubwa aliyoifanya, ambayo ndio maana tumesema Musoma mjini hatuna deni. Lakini nitamwombea mbunge wangu mteule kura kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba CCM inaendelea kubaki wapi? Inaendelea kubaki madarakani. Na mwisho nitawaombea madiwani wangu wanaotokana na chama changu cha Mapinduzi, tuhakikishe kwamba wanashinda, tunashika dola. Haya mambo mazuri yanayofanyika yaendelee kufanyika ndani ya kipindi kingine cha miaka mingapi? Hapo vipi? Kwa hiyo ndugu zangu, wale wote ambao wanakaa kinyongo kinyongo, hebu sasa ni muda wa kuhakikisha CCM inafanyaje? Wala ninyi wana Musoma mnafahamu pale tulipobabaika mwaka 2010, joto ya jio tulionja hatukuionja. Kwa hiyo wakati mwingine tunasema hasira hasara. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, na mimi nimesema nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba chama changu cha Mapinduzi ngazi ya urais tunashinda, ngazi ya ubunge tunashinda, na ngazi ya udiwani tunafanyaje? CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana kwa nafasi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!